Kichwa cha somo kinasema uthibitisho wa kibali ulichopewa na Mungu kwenye nafasi ya wito wako. Uthibitisho wa kibali ulichopewa na Mungu kwenye nafasi yako. Na tunaenda kusoma kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 9 na Zaburi 2 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Wagalatia 2 mstari wa 9 inasema, tena walipokwisha kuiona ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana, wenye sifa kuwa ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika, ili sisi tuende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara. Narudia ili urudie usikie vizuri. Wagalatia 2 mstari wa 9 inasema, tena walipokwisha kuiona ile neema niliyopewa. Neema maanake kibali. Sasa unaweza ukasema tena walipokwisha kukiona kile kibali nilichopewa, Yakobo na Kefa na Yohana wenye sifa ya kuwa ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika, ili sisi tuende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara. Manake nini? Kabla sijaenda kwenye Zaburi, nataka nikupe dondoo chache hapo. Manake nini? Huyu Yakobo na Kefa na Yohana walikuwa hawampi mkono wa shirika mtu anayeitwa Paulo ama Sauli, kwa sababu kibali ama neema aliyopewa na Bwana haikuthibitishwa kwao. Wao hawakuiona. Sio kwamba Mungu hakumpa kibali, sio kama Mungu hakumpa neema. Mungu alimpa neema Paulo, Mungu alimpa neema Sauli, Mungu alimpa neema huyu mtu wa Bwana, lakini kuna watu hawakuiona hiyo neema. Kuna watu hawakukiona hiyo kibali, kwa hiyo wakashindwa kumpa mkono wa shirika. Maana Mungu hakuithibitisha ile neema. Mungu hakuthibitisha kile kibali kwa kina Kefa, kwa kina Petro, kwa kina Yohana. Kwa hiyo wale watu pamoja na wao ni mitume, pamoja na wao wanamtumikia Mungu, lakini walimkwepa Sauli. Bwana Yesu apewe sifa sana. Twende kwenye Zaburi, alafu nitakupa pointi za maana za kuelewa. Zaburi sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 9 inasema, mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili? Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Na tuvipasue vifungo vyao na tuzitupilie mbali nasi kamba zao. Yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana anafanya dhihaka. Ndipo atakaposema nao kwa hasira yake na kuwafadhaisha kwa ghadhabu yake. Nami nimemweka mfalme wangu juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu. Nitahubiri amri. Bwana akaniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako, na miisho ya dunia kuwa milki yako. Utawaponda kwa fimbo ya dunia ya chuma na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi. Sikiliza nikuambie vitu vichache. Kuna watu wawili walipewa kibali, walipewa neema na Mungu, lakini huku duniani bado wakaendelea kuishi kama watu ambao hawajakubalika kwa Mungu. Huku duniani bado wakaendelea kuishi kama watu ambao hawana neema ambayo Mungu amewapa. Mtu wa kwanza tunamuona ni Sauli ama Paulo. Paulo anasema, mimi kuna kipindi, kuna watu ambao ni mitume wenzangu hawakunipa mkono wa shirika, lakini Mungu alinipa neema, alinipa kibali wakati wao hawajanipa mkono wa shirika. Lakini kuna siku Mungu akakusudia kutenda jambo, akawaonyesha wale watu ambao hawajanipa mkono wa shirika waone neema ambayo Mungu ameweka ndani yangu, waone kibali ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Walipoona ile neema, walipoona kile kibali, siku hiyo wakashindwa kuzuia mikono yao, wakasema huyu kweli ni hakika ni wa Bwana, huyu kweli hakika ameitwa, huyu kweli ni mtume ambaye Mungu anataka kumtumia katika majira haya. Wakamwambia tunakupa mkono wa shirika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwenye kitabu cha Zaburi, haleluya, haleluya, Mungu tusaidie sana. Kwenye kitabu cha Zaburi ule mstari wa kwanza, Daudi anashangaa, anasema mbona mataifa wanafanya ghasia?
Daudi, kumbuka, alipakwa mafuta mara ya kwanza akiwa nyumbani kwao. Sijui unajua katika kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza, Bwana Yesu apewe sifa sana. Alipakwa mafuta akiwa nyumbani kwao, manake mbele za Bwana Daudi alikubaliwa akiwa nyumbani kwao. Lakini Daudi alifikiri labda akipakwa mafuta tu pale nyumbani kwao tayari atakalia kiti cha ufalme, maana yale mafuta yalikuwa ni ya ufalme. Mungu alisema nimekukubali wewe kuanzia leo. Si unajua Sauli alikataliwa, sio Sauli huyu Paulo, Sauli yule wa Agano la Kale, yule mfalme wa kwanza wa Israeli. Biblia Mungu alimwambia nini Samueli? Nimemkataa Sauli, nimejitafutia mtu ambaye anaupendeza moyo wangu. Kwa lugha nyingine anasema nimemkataa Sauli, kuna mtu amepata kibali machoni mwangu, kwangu ana kibali, kwangu ana neema. Sasa nakutuma wewe Samueli, nenda nyumbani kwa Yese, kamtie mafuta Daudi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa sababu mimi Mungu nimemkubali. Akaenda akamtia mafuta Daudi. Baada ya hapo tulitarajia tumuone Daudi yupo ikulu. Tulitarajia kumuona Daudi kwa sababu amekubaliwa na Mungu huku duniani na wenyewe watu wanamkubali, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini mambo yalikuwa kinyume. Pamoja Bwana tayari amemkubali, huku duniani bado maisha yalikuwa magumu ya Daudi. Pamoja Bwana tayari alikuwa amemkubali, huku duniani watu walikuwa bado wanampiga vita. Pamoja Bwana alikuwa amemkubali, huku duniani watu wanasema haufai. Bwana Yesu apewe sifa sana. Daudi anamuuliza Bwana, mbona mataifa wanafanya ghasia na wewe umesema umenikubali? Mbona kwenye biashara yangu kuna vita na wewe umesema umenikubali? Mbona huduma ninayofanya haichipui na wewe umesema umenikubali? Tena umesema mwaka huu ni mwaka wa kibali cha kiungu. Mbona mataifa wanaendelea kunipiga vita? Mbona mataifa nikisema jambo hawanisikilizi? Mbona watu hawanisogezi mahala pangu pa baraka? Hawanipi mkono wa shirika? Anasema, anaongeza, na makabila wanatafakari ubatili. Maanake kuna watu wamekaa vikundi kwa vikundi, wamekuwekea vikundi kwa vikundi, wanasema huyu hatofanikiwa. Hatutaki kujua Mungu wake kamwambia ni mwaka wa kibali. Hatutaki kujua Mungu wake kamwambia nimekukubali, nimemkataa Sauli. Hatutaki kujua Mungu wake amempaka mafuta kuwa mtumishi wa Bwana. Hatutaki kujua Mungu wake amemwambia ya kwamba wewe ni mpendwa, wewe umeokoka, wewe nimekufutia madhambi yako. Hatutaki kujua habari za Mungu wake amemwambia nini. Sisi tunampinga, hatumtaki. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anasema wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri juu ya Bwana na juu ya Masihi yake. Angalia, wameenda mbali zaidi, wanasema huyo Mungu ambaye amempaka mafuta, huyo Mungu ambaye amesema atambariki, huyo Mungu ambaye anasema amempa mume, huyo Mungu ambaye anasema amempa huduma, sisi wenyewe hatumtaki yeye Mungu wake, na yeye mwenyewe pia tunampinga. Yaani wamekula kiapo ya kwamba hata kama Mungu wako amesema utafanikiwa, wanasema tutapambana na huyo Mungu wake, hatafanikiwa mwaka huu. Wanasema hata kama Mungu wake amemwambia utaenda mbali, sisi tutasimama kinyume na huyo Mungu wake na huyo mpakwa mafuta wake, huyo Masihi, yaani wewe ambaye Mungu amekwambia neno. Sasa angalia mstari unaofuata. Wanasema hivi, na tuvipasue vifungo vyao na tuzitupe mbali nasi kamba zao. Wamejipanga kupambana na vifungo ambavyo Mungu alikuwa amewafunga. Vifungo sio vifungo vya kamba, wala sio vifungo vile vya kichawi. Walikuwa wanazungumza nini? Tupambane na hilo neno ambalo Mungu wake amesema. Tupambane na hilo kitu ambacho amesema kwamba sisi tutaongozwa na Daudi. Maanake tumefungwa tuwe chini ya Daudi. Tunakataa tuzikate hizo kamba. Anasema tupambane na hiyo ndoa ambayo Mungu amesema atampa. Tupambane na hiyo biashara ambayo Mungu amesema amempa. Tupambane na hiyo huduma ambayo amesema Mungu amempa ili iwe kubwa mataifa na mataifa. Tupambane, tukate, tuvunje, tuharibu. Maya tarabasha tarabakosia maya terebokosika yakatarabasha tarabaseke korabayantarabasindarabako. Namba 4 anasema, mstari wa 4, yeye aketie mbinguni anacheka. Hapa ndio kuna nishangazaga sana.
Sio kama Mungu haoni walichokipanga, sio kama Mungu haoni wanapokupiga vita, sio kama Mungu haoni biashara yako inapofilisika, sio kama Mungu haoni huduma inaposinyaa, sio kama Mungu haoni kwamba ulijaribu ukaanguka, lakini Mungu tu anacheka. Unaweza ukasema Mungu anafanya nini? Mungu ananicheka hata mimi mtumishi wake. Yaani anaona kabisa ninahubiri kila siku na kanisa haliongezeki na maisha yangu yanakuwa duni na umasikini unanizidia, na Mungu anacheka. Hakucheki wewe, anawacheka waliopanga mipango yao. Anasema mtajua kibali changu, yeye amepata kibali kwangu, lakini muda wa mimi kukithibitisha kwenye madunia bado haujafika. Ndio maana mimi na hiyo nafasi ya kufanya ninachokifanya, lakini muda ukifika hicho mlichokipanga mimi nakicheka. Kuna wakati unapita wakati mgumu, watu wanasema yuko wapi Mungu wako? Na wewe unamuuliza Mungu uko wapi? Mungu anacheka. Kuna wakati unalia, machozi yanatiririka, unasema Mungu, mbona nakutumikia? Mungu, mbona najitunza? Mungu, mbona siendi katika hali yoyote ya uovu? Mungu, kwani shida ni nini? Kuna madhabahu gani ya giza ambayo inaweza kukushinda wewe? Kuna kitu gani cha giza ambacho kinaweza kukushinda wewe? Mbona sitoboi? Mungu, tatizo liko wapi? Unalia, Mungu anacheka. Anasema mwanangu, ni kitambo kidogo tu. Mimi nacheka kwa sababu walichokifanya nikikipuliza hata na upepo kinaondoka. Hiyo madhabahu yao hata nikiipuliza kwa pumzi yangu inaanguka. Yaani sihitaji kutumia nguvu. Kwa hiyo mimi nacheka kwa sababu gani? Kwa sababu sio kwa sababu nakuchukia mwanangu, kwa sababu mimi nafanya mambo kwa majira. Ndio nimekwambia mwaka huu ni mwaka wa kibali cha kimungu, lakini majira yako sio mwezi wa kwanza. Ndio maana mwezi wa kwanza hamna kilichotokea. Majira yako sio mwezi wa pili. Ndio maana mwezi wa pili hakuna kitu kilichotokea. Majira yako sio mwezi wa tatu. Ndio maana mwezi wa tatu hakuna kilichotokea. Lakini muda, wakati, majira yakifika, kuna kitu nitakitenda. Ndio maana sipapatiki, ndio maana sihangaiki, ndio maana nawaangalia tu, kwa maana mishale yao haitokudhalilisha. Lakini wakati ukifika, kila walichokifanya kitaondoka. Ndio maana ninacheka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Rika shata raba sayando. Nataka nikwambie, sijui unapitia hali gani, sijui unapitia changamoto gani, ni masuala ya kimajira tu, na Mungu mbinguni anacheka. Sio anakucheka wewe, anawacheka adui zako kwa sababu hawajajua kuna kitu kinaenda kutokea. Wao wanasema wamekumaliza. Wamepata taarifa biashara imefilisika, wanasema tumemaliza kazi. Wamepata taarifa kwamba ndoa imevunjika, wanasema tumemaliza kazi. Wamepata taarifa kwamba huduma sasa hivi watu ni wanne, wanasema tumemaliza kazi. Mbinguni Bwana anacheka, anasema ndio kwanza kazi inaanza. Haleluya, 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 haleluya. Anasema hivi, Daudi anatuambia hivi, ndipo aliposema nao kwa hasira. Majira yakifika, Mungu anasimama sasa. Na akisimama, asimami kuwabembeleza, asimami kuwaambia jamani mpeni mkono wa shirika, asimami kwamba kuwaambia ndio huyu mpendo wangu. Anasimama kusema nao kwa hasira, kuambia nimewavumilia vya kutosha, nimenyamaza vya kutosha, mmempiga vita mpendwa wangu vya kutosha, mmemzuia mtumishi wangu vya kutosha. Leo achia katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Alafu anasema nami nimemweka mfalme wangu juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu. Nitahubiri amri. Nitahubiri amri, maana nitatangaza kile ambacho mimi nataka kiwe. Kumbe huku juu tatizo alikuwa hajatangaza kwamba kuna kibali amekupa. Huku juu alikuwa hajatangaza kwamba wewe ni mtu ambaye unatakiwa kubarikiwa na kwenda mbali. Huku juu alikuwa hajatangaza. Leo anasema nami nitahubiri amri, yani nitatangaza kibali nilichompa katika wito wake. Nitatangaza kwamba huyu nimemkubali awe mfalme wa wafalme. Nimemkubali kwamba huyu ndiye ambaye ataokoa Israeli. Nimemkubali kwamba huyu ndiye atakayeinua familia ya kwao. Nimemkubali kwamba huyu ni tajiri wa kimataifa. Nimemkubali huyu ni mhubiri wa kimataifa. Juzi na jana mlimdharau, ndio. Juzi na jana alianguka, ndio. Juzi na jana biashara ilikufa, ndio. Juzi na jana huduma ikusonga, ndio. Ni kwa sababu sikutangaza kwenu. Nilimkubali nikanyamaza, lakini leo nimesimama kwa ajili ya kazi moja, kwa ajili ya kutangaza Kutangaza neema iliyopewa House of Prayer Center. Kuna majira ambayo ndio haya, Mungu anatangaza kibali ambacho amekisema juu ya kanisa la Bwana, kibali juu ya ndoa yako, kibali juu ya kazi yako, kibali juu ya utumishi wako.